Mtazamaji hujambo, natumai hali shwari. Leo tumeketi mkao wa kuketi hapa kuzungumza na mabinti wawili hapa, shujaa wa wiki. Sasa leo sijui niseme ni mashujaa wa wiki. Mtazamaji popote pale ulipo, karibu tuandamane. Bila shaka hii ni KTN News na tunasema shukran kutenga nafasi kufuatilia kipindi hiki. Usisahau na nafasi ya kuchangia iwapo labda unahisi kwamba wewe ni shujaa unatosha, ama unamfahamu mtu ambaye unahisi kwamba ni shujaa tosha na unadhani kwamba ni muhimu nimshirikishe katika kipindi hiki kutokana na mchango wake chanya katika kuboresha maisha ya watu wengine katika jamii, usisite kuzungumza nami. Dalmas Sakali likiwa ndilo langu jina hilo katika mitandao mbalimbali ya jamii, na vilevile barua pepe dsakali@standardmedia.co.ke, na bila shaka mambo shwari shwari zaidi ya shwari. Karibu mtazamaji, tuandamane katika kipindi hiki. Sasa hii nilionayo mkononi ni tuzo imeandikwa Jubilant Stewards of Africa 2023 Industry Leadership Awards. Na mshindi anaitwa Princess Eileen Akinyi, Pace Setters in Economic Empowerment of Women and Widows. Sasa leo tutakuwa nafahamu zaidi kuhusu hawa mabinti wawili, mmoja yupo katika gredi ya 6, mwingine yupo katika gredi ya 8, ndio JSS hiyo. Watakuwa wanatueleza mawili matatu kuhusiana na tuzo kama hii na nyingine nyingi tu ambazo wanazo. Nianze na Princess Eileen. Hali namna gani? Naona una furaha kweli kweli. Uko vipi?
Niko sawa.
Uko sawa?
Naam.
Uko sure?
Naam.
Kama uko sawa nipe high five. Nipe high five. Haya, sasa yule anaitwa Princess Eileen. Naona umevalia bila shaka vazi lile. Limeandikwa hilo vazi?
Miss Humanity Kisumu Ambassador.
Miss Humanity Kisumu Ambassador. Yaani wewe ni ambassador tayari?
Naam.
Una miaka mingapi?
Na miaka 11.
Miaka 11.
Naam.
Na tayari wewe ni ambassador.
Naam.
Tueleze kidogo kuhusu shirika lenu hili la Destiny Helpers Charity Organization.
Mimi ni Young Environmentalist, Charity Ambassador, Girl Child Ambassador, CEO Destiny Helpers Charity Organization, and I'm the founder of Seme Environmental Champions.
Unatupeleka mbio. Hey, umesema Young Ambassador, Charity Ambassador, Environmental Ambassador. Sasa hizi title zote, hey, zote wewe ndio umebeba.
Naam.
Wewe ni CEO, wewe ni ambassador, wewe ni hizo zote.
Naam.
Wow, wow. Congratulations.
Thank you.
Tueleze kidogo kuhusu hii Destiny Helper Organization ambayo umeitaja. Tueleze kidogo, mko wangapi, ni ya watu wazima ama nyinyi wote ni watoto? Labda tueleze kidogo.
Destiny Helpers ni organization ambayo inasaidia watu ambao hawajiwezi katika jamii yetu, na huwa tunawasaidia kuwapea sodo. Wasichana huwa tunawapea sodo, tunawapea chakula, tunakuwa na huduma kwa wazee, tunapea hao wazee chakula kila Disemba, na pia huwa tunasaidia watoto ambao wako na ugonjwa, kama tumesaidia msichana ambaye anaitwa Valerie, na sasa pia tunasaidia mtoto ambaye anaitwa Baby Tyler na ako na ugonjwa wa moyo. Katika Destiny Helpers Charity Organization tuko watu 20. Sisi ni watoto na pia wazazi wetu na watu ambayo wana huruma katika jamii na wanapenda kusaidia watu katika jamii huwa wanatusaidia.
Aha, wow. Wacha nizungumze na Victory kidogo. Victory, labda utatuambia majina yako na kisha tuambie una umri wa miaka mingapi. Najua upo katika grade ya 8, lakini tueleze kidogo jina lako na labda umri wako.
Kwa majina naitwa Victory Atieno Ouma, niko katika gredi la 8, niko na umri wa miaka wa 13. Nimefurahi kuja kujiunga na nyinyi katika KTN.
KTN. Aha. Tueleze kidogo kuhusu sasa, nyinyi ni watoto lakini mnafanya mambo makubwa kweli kweli. Wewe ni nani katika hii Destiny Helpers Charity Organization?
Mimi ndiye secretary wa Destiny Helpers Foundation. Mimi ndiye hushughulika na kila kitu tunafanya. Mimi ndo napanga kila kitu kwa chakula, kwa pesa na mavazi.
Ushajua mpaka kupanga pesa, chakula na mavazi hapo Destiny.
Naam.
Wow. Wewe huoni kwamba majukumu sio mengi?
La, si mengi.
Sio mengi?
Na kama uko na hiyo jukumu, lazima ushine ndo watu wajue we ni mtu mwenye anaweza kujipanga.
Okay. Hii Destiny Helpers mlianzisha lini na kwa malengo gani? Najua Eli natajibu baadaye, lakini wewe tueleze kidogo, mlianzisha hii kwa malengo gani?
Tulianzisha hii Princess Eileen's Foundation 2019. Tulikuwa tunataka kusaidia watu wenye hawajiwezi, watu wenye hawezi kusema kitu, wanataka kusema maneno yao lakini hawawezi. Lakini sasa mimi niko hapa leo kuweka watu wasikie kitu wanataka kusema. Naam.
Tueleze kidogo ni kitu gani ambacho kilichochea nyinyi mkaamua kuweza kuanzisha shirika hili?
Destiny Helpers Charity Organization tulianzisha mwaka wa 2019. Tulikuwa tunaona watoto wanateseka katika jamii, na pia mimi na familia yangu tulikuwa tunaishi mahali ambapo inaitwa Nyalenda Slums, na huko Nyalenda Slums nilikuwa naona watoto wanateseka sana. Sasa kuna siku moja wazazi wangu walifukuzwa katika rental house ambayo tulikuwa tunaishi. Sasa ilibidi tuende katika nyumbani kwetu, mashambani. Sasa huko niliona watoto wanateseka, na wasichana na wanawake ndio walikuwa wanateseka katika jamii, kwa sababu wasichana wanakosa sodo za kwenda shuleni na kukaa nyumbani. Sasa tukaanzisha Destiny Helpers Charity Organization. Sasa tulikuwa tunasaidia watoto na every time tunawasaidia kuwapea sodo wasichana, na pia tunapea vijana innerwears, na pia wasichana tunawapea innerwears.
Kabla nirudi kwako, tueleze kuhusu hizi tuzo. Najua kuna hii, kuna nyingine pale, kuna vazi lile la kuonyesha kwamba wewe ndio ambassador, tueleza zaidi kulihusu. Victory, tueleze kidogo kuhusu mojawapo wa watu ambao mmeweza kuwasaidia, kwa sababu mmetaja watoto, ametaja mtoto yule ambaye ana tatizo la moyo. Sijui unaweza I want you to pick one case and just talk to us about that case. Tueleze kidogo ilikuwaje?
Kwa watoto tumewasaidia, tuko na Valerie. Valerie alikuwa anashiriki katika shule wa msingi wa Muhoroni Secondary. Yeye alipata ugonjwa wa bone cancer na alikuwa anataka usaidizi, na sisi ndio mwenye tuliona we heard her cry. Sasa tulijiweka pamoja na tukaongea na wazazi wetu, tukachanga pesa na tukaanza kusema ati leo lazima tumuonyeshe kila mtu anamjalia. Kuna mtu anamjalia na kuna mtu anamwona anateseka. Sasa tukachanga pesa na tukatengeneza event yenye what news reporters wakakuja, tuka anchor on news. Pia tukamwita Eric Omondi mwenye alikuja kutusaidia kuchanga pesa. Sahi, lakini sahi tuko na mguu, alikuwa anafaa kununuliwa artificial leg. Lakini sahi tuko na mguu, lakini tunaongoja mguu wake bado upone ndo anaweza kwenda kuwekewa.
So hiyo initiative ilichanga pesa ngapi? Mlifaulu kuchangisha pesa ngapi nyinyi sasa?
Tulichanga pesa 10,000, lakini hatukufaulu kupata pesa hizo. Sasa nikakutana na Eric Omondi kwa event moja. Vile nilikutana na yeye nilimuelezea shida ambayo Valerie ako nayo, akasema atatusaidia. Akaenda kwa kina Valerie, akampeleka Nairobi ili apate artificial leg, lakini madaktari walipata bado mguu wake hujapona vizuri. Sasa ataekewa mguu wake mwezi wa Mechi.
Oh, mwezi Machi, eh?
Naam.
Sijui kama there is another case you will want to share with us. Do you have another story you will want to share with us?
Kuna mtoto ambaye anaitwa Ian ambaye alijiunga na shule ya upili wa St. Mary's Yala. Vile alijiunga ako kidato cha kwanza. Alipata marks 397 katika KCPE KCPE yake, lakini hakuweza kupata shule ambayo ataenda kwa sababu tatizo ambayo familia yake ilikuwa inapitia. Sasa ilibidi tutafute well wishers, alafu well wisher mmoja akaamua kutusaidia ili aende kidato cha pili. Lakini bado hatujui kama scholarship yake itaendelea kama mpaka amalize shule, lakini tunajua Mungu ndiye anajua kitu ambacho itafanyika.
Naona yale mnafanya ni sasa kuna elimu pia umetaja afya na awali ulizungumzia wewe ni mwanamazingira.
Naam.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba hamjajikita katika kitu kimoja, Princess, ama mnafanya kulingana na nini? Nini kinafanya mnaamua leo tufanye hii, kesho tufanye hii nyingine, ile siku nyingine mfanye hii nyingine?
Kama because tunaona watu wanateseka katika jamii. Sasa kama tumejua kwa sababu hatuwezi saidia kila mtu ambao ako na shida, na pia we can't help everyone but everyone can help someone. Sasa tunaona cases ambayo tunaweza reach out ambayo tunajua na inauma roho sana, alafu tunasaidia huyo mtu mpaka amalize maybe education yake ama afya yake ikuwe bora na aishi maisha mazuri, alafu ndio tunaacha bado tunaendelea na hiyo kesi mpaka tumsaidie kumaliza journey yake ili tuweze kusaidia mtu na ikuwe successful.
Hii roho yako ya kusaidia watu ilianza lini? I mean, is it something ambayo unaweza ukasema kwamba uko nayo ama ni wazazi ndio wamekuambia kwamba sasa tuunde shirika tusaidie, ama ni kitu ambacho uko nacho unasikia kwamba usaidie sana?
Mimi nilijiambia mwenyewe nitaka kusaidia watu ambao hawajiwezi katika jamii. Sasa nilienda nikaambia wazazi wangu, wazazi wangu wakaniambia watanisaidia ili nisaidie watu ambao wako kwa jamii, kwa sababu mimi ni model, nikienda ni model na hiyo profit ambayo napata inaenda kwa charity kit yangu, ambayo hiyo pesa natumia kusaidia watu ambao hawajiwezi, na pesa yote ambayo nimepata nasaidia watu ambao hawajiwezi kwa jamii, na pia sipendi nikiona watu wengine wanateseka katika jamii na watu wakiwachekelea.
Okay. Nije kwako Victory, zungumzia kidogo na nitakukabidhi hii ili tuzungumzie. Tuzungumzie kidogo, naona mkononi umeshika tuzo. Tueleze kidogo kuhusu tuzo ile na hizi tuzo nyingine ambazo mko nazo, labda mlipatiwa wapi, mlikuwa mmefanya nini? Tuanze na ile ambayo uko nayo mkononi, naona imeandikwa 2022.
Tuzo na niko nayo mkononi
Inua sauti kidogo.
tuzo niko nayo mkononi imeandikwa Christian Women Entrepreneurs Network of Africa. Hii tuzo tulipata 2022, ilikuwa Winners Award ya Princess Eileen. Yeye aliweza kuona watu wakiteseka na alikuwa anataka kuwasaidia. Kama mama, kuna mama alimsaidia kuanzisha business, tulimsaidia kuanzisha business, na pia kuna mwingine tulimsaidia kuishi pahali juu hakuwa na place pahali pa kuishi.
Aha. Princess, naona hii ulikuwa ushazungumzia, labda unaweza eleza zaidi. Ulipatiwa lini hii ya inaitwa Pace Setters in Economic?
Peseta.
Tueleze kidogo.
Nilipewa hii tuzo ya Pacesetters in Economic Empowerment of Women and Widows. Nilikuwa nasaidia widows, yani wamama ambao wamepoteza bwana wao, na nilikuwa nasaidia pia wanawake katika jamii ili kuwapea business ndogo ndogo ili wapate chakula cha kila siku, kwa sababu a crown comes with responsibilities and we must, lazima tusaidie watu kwa sababu tukisaidia huyu mtu leo hatujui kitu ambacho kitafanyika kesho. Na nilijengea mama familia moja ambaye haikuwa na nyumba pahali pazuri pa kuishi. Nyumba yao iliharibika, sasa tuliweza kuwajengea Tuliwajengea nyumba ambayo sahii wanaishi ndani, na well-wisher mmoja alitusaidia kwa sababu hatukupata mabati ya kutosha, akatusaidia tukapata mabati ya kutosha na sahii wanaishi a happily life.
Kisha kuna tuzo nyingine. Tueleze kidogo, tueleze zote tu, tuambie ile ni nini pale pale chini. Unaweza ukaichukua tu ili utueleze kidogo. Ehe, kuna hii hapa community, maandikwaje? Community and Human Rights Africa Awards.
Community Africa Awards.
Tueleze kidogo.
Awards ambayo nimepata ni First Tiny Princess Kenya, Mini Miss World Kenya, Little Miss Humanity, Little Miss Mazingira Africa, Little Miss Confident, Little Miss Environment, the African Child of the Year 2020, Peseta Awards, Swena Women Entrepreneur Awards 2022,
Wow, congratulations.
na the Kidslets Awards 2021, na pia nimepata Humanitarian Awards Kids Global from Ghana.
Wewe pia ni mwana mazingira.
Naam.
Hujatuambia kitu kuhusu mazingira, tueleze kidogo.
Sipendi mazingira ambayo ni chafu kwa sababu cleanliness is next to godliness, na mimi ni CS Environment wa shule yetu.
Tuna dakika labda 5 hivi tumalize mazungumzo hayo. Atakuwa ananiambia malengo yao ni gani. Sasa sijui kama Princess pia ana malengo na ashapata hizo tuzo zote. Hivi anataka kwani apate tuzo zote duniani jamani? Ni Princess anaitwa Princess Eileen ambaye ana tuzo mbalimbali, ni mwana mazingira na vile vile afisa mkuu mtendaji. Yes, CEO wa charity organization Destiny Helpers kutoka kule Kisumu. Alafu kando na kuwa CEO nilishasema mwana mazingira, ni model, mwana mitindo ile na mambo mengi tu mengine ambaye anayafanya akiwa na umri wake. Umesema miaka 13?
Mmoja.
11. 13 ni Victory. Kisha upande ule na Victory ambaye vile vile ndiye katibu hasa wa shirika hili na wanazungumzia ufanisi ama mambo mbalimbali ambayo wanayafanya. Hivi unaweza ukasema kwa kiasi gani wazazi ndio nguvu yenu, ndio nguzo yenu, labda wanawapatia support aina gani?
Wazazi wetu wanatupea support kama tulikuwa tunachanga pesa ya kusaidia mtu au wataongeza juu. Kitu tumepata wanai double. So hao ndo kwanza kama tunataka kwenda pahali ama tumekuwa invited, hao ndo watatupeleka na pesa yao. Na au pia wanatupenda kama vitu nyingi tumefanya ni juu yao. Kama tunataka kufanya hii, wako pamoja nasi. Hawatatuacha tuanguke na wakiona. Naam.
Haya, wataje kidogo, wazazi wanaitwa nani? Kwa majina.
Tuna Paul Joshua Ouma, tuna Lilian na Eileen pia naweza sema wazazi wake.
Mama na baba wanaitwa nani?
Mama yangu anaitwa Mrs. Stella Nechesa Tande na babangu anaitwa Mr. John Otieno Obure.
Wow. Nyinyi ni watoto wadogo ndio, lakini mnafanya mambo makubwa. Ni jamii aina gani ambayo mnatamani kuiona? Eileen, Princess Eileen, uliniambia awali kwamba mkiona mtu anaumia haupendi, hausikii vizuri ukiona mtu anaumia. Ungekuwa unatamani jamii iwe jamii aina gani? Wale watu unaishi nao, mahali unaishi, ungetamani mambo yabadilike kiasi gani?
High chances ya kazi imepotea kwa vijana na pia vijana hawana kazi na wanateseka katika jamii yetu. Sasa nataka jamii yangu ikuwe ya watu wa roho safi ambao is willing to support the children in the society.
Unaweza taja nyinyi kama Destiny Helpers, najua ni swali ambalo lilikuwa lije mwanzoni, lakini ushataja taja. Ni nini hasa mnafanya? Tutajie, we've been able to do this, we've been able to do this, we've been able to do this, briefly. Yes.
Naam.
One.
During my birthdays, I do pads for birthday. I give the children pads every term, every end of the term and every start of the term. Sasa ndio tuwapee sodo ambao watatumia nyumbani na shuleni.
Hao ni watoto ambao mnasoma nao?
La.
Au randomly mnatafuta wale ambao wana uhitaji?
Na katika mashambani kwa sababu tuna focus sana watoto ambao wasichana ambao wanaishi maeneo za mashambani kwa sababu wao ndio wanateseka sana.
Aha.
Na pia kitu ambacho pia tumefanya, tumejengea familia moja nyumba ambayo ilikuwa inaishi kwa nyumba mzuri. Na pia Valerie tunamsaidia, story yake imesha kuwa successful but bado hajawekewa mguu. Valerie ni mtoto wa miaka
Nane.
18. Yeye ni msichana ambaye alikuwa anasoma katika shule ya Moroni Secondary. Tulikuwa tunamchangia apate artificial leg na siku moja huwa tunamtembelea every weekend ili tumpelekee fruits na chakula ambayo ataweza kujisukuma nayo na familia yake. Na pia
Baby Tyler.
tumesaidia watoto watano ambao wameenda shule za upili, wako on full scholarship. Na pia tumesaidia
On full scholarship. Wow.
mama mmoja apate business ndogo, ajisukume maisha na apate chakula chake cha kila siku, na pia alipie watoto wake fees za shule.
Aha. Mnapataje pesa bwana? Nyinyi mnaonekana mnafanya mambo mengi sana. Kando na wazazi, mna labda marafiki ambao wanawafadhili ama ni nyinyi tu na wazazi mnapambana polepole? Victory.
Tuna njia mingi zenye tunapata pesa, kama mmoja wao ni Eileen, yeye ni model. Akikuwa na hizo model, akikuwa na profit, tunaingiza kwa Destiny Helpers Charity kwa mfuko wake. Alafu pia tuko na au well wishers, au pia kama wana feel they want to help and give out something to others, wanatuma pesa. Alafu we also have our parents and teachers, yeah, and also other students from school, yeah.
Tukimaliza na haya ndio maneno yenu ya mwisho, dakika moja moja. Nianze na Victory. Malengo yenu ni gani? Mnataka kuwa wapi kama shirika na labda kama wafadhili ambao mnafanya shughuli hizo za ufadhili?
Moja, nina vitu mingi nataka kufanya. Kwa moja wao ni nataka kuwa field planner. Nataka ku invent stuff, nataka kutengeneza, like kama kuna event kubwa inafanyika, I want to plan it. That's why nimeanza sai mapema.
Oh, you want to be an event planner.
Yeah.
Wow.
The second one is I want to be a cook. Like right now I'm practicing at Ciala Resort how to be a great chef.
Wow. Wow.
And the third and the last, I want to be a singer. That was always my dream from the start. Vile nilikuwa mdogo mpaka sahi. Watu wengi wameniambia niko na sauti nzuri, lakini nataka kila mtu ajue, si ati watu kidogo tu.
Fanya watazamaji wajue kwamba you can sing. Imba kidogo. Una wimbo haraka haraka hapo, utuimbie kidogo, sekunde kidogo. Yeah, wimbo ehe, singer ndio huyo, tafuta tafuta wimbo utuimbie kidogo. Wakati unatafuta wimbo, narudi kwako, tutamaliza na wewe. Unalenga nini sasa wewe kama ambassador, CEO, na hizo titles zote nzuri nzuri, malengo yenu ni gani?
Mimi nataka kujenga children's home ambao nitakuwa nasaidia nao watu, na nataka kutengeneza hoteli ambao nitakuwa na watoto ama watu ambao hawajiwezi watakuwa naishi hapo ndani for free.
Wow.
Na pia nataka kuwa Chief Justice in future. Sasa ndio ni fight for the rights of the children, kwa sababu watoto wengi sahi hawana wazazi na hawasikiki katika jamii kwa sababu watu wanawasengenya sana. Na pia mimi ni nataka kukua watu ambao wako na companies na wanataka brand ambassador, wanaweza niita, wanaweza nitaja ili ni Wamodelie nikue, kwa sababu mimi ni advertiser model. Sasa nataka ku model kwa hizo brands na kuadvertise hizo brands.
Sasa mtu akitaka kuwa support ama kusimama nanyi wakati mnafanya shughuli zenu anawapata wapi?
Tuko na social media platforms, mnaweza tupata kwa mtandao yote ya kijamii, kwa Destiny Helpers Charity Foundation ama Princess Eileen Akinyi in all social media platforms, na pia unaweza tupata katika nambari la simu 0714907084, 0714907084.
This is my fight song. Take back my life song. Prove I'm alright song. Hey, my power stand on. Starting from now I'll be strong.
Hey, wow, shikilia hapo, shikilia hapo mtazamaji. Sasa ndo kipindi cha Shujaa Wiki leo. That is so good. A good voice and I wish you all the best. Also wish you all the best. Nawatakia kila la heri bwana. Asanteni sana. Aha. Mtazamaji, ni mabinti hawa wachanga kweli kweli, lakini wanayafanya mambo makubwa. Namzungumzia Princess Eileen hapa karibu nami, namzungumzia vile vile Victory upande ule wa mwisho. Hawa wanatoka kule Kisumu katika shirika la Destiny Helpers Charity Organization. Wanafanya mambo mengi tu, karo, kuwafaa watu kijumla wasiojiweza, masuala ya afya, magonjwa sugu, wanasaidia kuchangisha hapa na pale. Najua baadhi ya picha hizo zimeweza kukuonesha vizuri mtazamaji. Shukran. Mimi naitwa Dalmas Sakali. Tukutane Mwenyezi Mungu akijalia, na ilivyo desturi mimi humaliza hivi. God is ahead, never say die. Kwa heri.